Hii ni Mtoro TV.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, alhamdulillahi alwahid alahad alfardu samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu bashiran wa nadhira sirajan wa munira wa sallallahu ala alihi wa ashabihi wasallam, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema kipenzi chake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waqaftu amamakunna, ana lastu alima bal ana maziltu mutaallima hatta alana. Nimesimama mbele yenu, mimi sio mjuzi sana, bali hata mimi pia niko kwenye kujifundisha. Bal anna mutabi'a qaulullahi ta'ala baada a'udhu billahi minash shaitani rajim balighu walau anni aya. Basi mimi sio mjuzi sana, bali nimesikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu asema fikisha japo hata kama ni aya moja na mwenzio pia ajue. Basi nikaona leo kidogo niwazungumzie suala la tarbia, yani malezi. Hakika ndugu zangu Waislamu, amana kubwa tuliopewa na Mwenyezi Mungu hapa duniani ni malezi. Na malezi ni ibada kubwa kama ibada zingine ambazo tunazifanya. Ndugu zangu Waislamu, sisi tunatilia umuhimu sana sala, tunaona ni faradhi, tunasali kila time, tunafunga saumu kila mwezi wa Ramadhani, tunatoa sadaka, tunafanya nini, maibada zetu tunafanya. Lakini pia suala la malezi ni ibada kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu na ni amana kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu, bali pia ni masulia kwetu mbele ya Mwenyezi Mungu. Asema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nas wal hijara 'alayha malaikatun 'iladun shidad la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ndugu zangu Waislamu, hadhi aya ayatan adhima. Hii aya ni aya nzito sana, aya ambaye maneno yake ni makali, aya ambaye ilimfanya mtu akasilimu mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya kusikia hii aya, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, enyi ambaye ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambaye mmemwamini Allah, qu anfusakum wa ahlikum nara, jiokoeni nafsi zenu pamoja na watu wenu na moto. Waquduha nnasu walhijara, na kuni ambazo zinatokana na watu na mawe. Alaiha malaikatun iladhun shidad, kwenye moto huo kutakuwa na malaika wakali. La yaasuna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun, hawamuasi Mwenyezi Mungu na anafanya kile ambacho wameamrishwa. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na maswahaba zake pamoja na Sheikh Mkabiri, yani mzee mkubwa amesimama. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa anasomea maswahaba zake hii aya, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nas wal hijara 'alayha malaikatun 'iladun shidad la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Maswahaba walikuwa wanamsikiliza Mtume akisoma hiyo aya, bali pia pembezoni mwa Mtume kulikuwa kuna mzee, yani sheikh, mtu mzima Alikuwa yeye sio Muislamu. Aliposikia Mtume sallallahu alaihi wasallam amesoma hiyo aya, akamwambia ya Rasulullah, wa hiya maashiyan alayhi, yani ameshtuka, akamwambia Mtume wa Mwenyezi Mungu, hijaratu jahannam ka hijaratu dunia, je, hayo mawe ya jahannam ni kama vile mawe ya duniani? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, na apa kwa yule ambaye nafsi yangu amemiliki mikononi mwake, hakika mawe ya motoni mawe ya motoni, zile kokoto za motoni, hata jiwe moja duniani haliwezi kufikia ukubwa wake. Tumsalie Mtume. Hakika mawe ya motoni, hata changarawe ya motoni, mawe yote unayoyaona duniani na ukubwa wake haiwezi kufikia hata ile mawe madogo ya peponi. Akamwambia Rasulullah, waquduha nnasu wal hijara, pia yani watu wanachomwa na kuni zao ndo watu na mawe. Yule mzee ni sio Muislamu, lakini alishtuka na akazimia na akapoteza fahamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa wanashangaa na maswahaba zake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaenda akamshika kifua, akaona bado anahema, hajakufa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuita, ya Sheikh, qul la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah. Yule sheikh alipozinduka akasema la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah. Basi akasilimu kwa sababu ya kusikiliza hayo maneno ya Mwenyezi Mungu mtukufu. Wale maswahaba wakasema, baada ya kushahadia, Mtume sallallahu alaihi wasallam akambashiria pepo. Maswahaba wakasema, ya Rasulullah, amesilimu mbele yetu na sisi tuko hapa hapa na amebashiriwa pepo. Mtume akasema ndiyo, Mwenyezi Mungu anasema dhalika liman yakhafu wa'id, hao ni wale watu ambao wanaogopa adhabu za Mwenyezi Mungu. Dhalika liman khafa maqama, watu kama hao ni wale ambao wanaogopa siku ya kusimamishwa mbele ya Allah. Kwa hiyo mtu yule alisilimu kutokana na maneno ya Mwenyezi Mungu mazito. Kwa hiyo qu anfusakum wa ahlikum nara, ziokoeni nafsi zenu pamoja na watu wenu na moto. Vipi? Kufata mambo ambayo Mwenyezi Mungu katuamrisha na kuacha yale ambayo tumekatazwa, ndio tuziokoe nafsi zetu pamoja na watu wetu, yani watoto wetu na familia zetu pia tuwaokoe na moto. Sio mtu aenda kusali yeye haenda kusali peke yake, wala haendi kusali na mtoto wala hamfundishi, kwa sababu yeye amekuwa mkubwa, yule mtoto hawezi kumfundisha. Sio hivyo, tunaambiwa tuokoe nafsi zetu na tuokoe nafsi za wenzetu na moto. Moto ambaye ni mkali, moto ambao utakaokuwa kuni zake ni watu na mawe. Mwenyezi Mungu ametutahadharisha, alaiha malaikatun ghiladun shidad, pembeni ya huo moto kutakuwa na malaika wakali, la yaasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna ma yu'marun, hamuasi Mwenyezi Mungu kwa yale anaamrisha na anafanya yale wanafanya yale ambayo Mwenyezi Mungu anawaamrisha. Ndugu zangu Waislamu, jambo la kwanza kabisa katika malezi ya Kiislamu ni kitu gani kinatakiwa? Kwamba jambo la kwanza kabla ya yote upate malezi mazuri katika nyumba yako, ni kumpata mwanamke mwema. Ukimpata mwanamke mwema, basi nyumba yako itakuwa ni nzuri. Ukimpata mwanamke muovu, basi nyumba itakuwa ni mbaya ila qiyami saa. Ole wao wale ambaye wanawaoa watu kwa ajili ya mali zao na tabia zao ni mbaya. Ole wao wale ambaye wanaoa wanawake wazuri lakini tabia zao ni mbaya. Siku moja Umar radhiallahu anhu alipita akienda Madina akiwa yuko na Aslam.
Wakatembea mwendo mrefu sana. Alipofika njiani akawa amechoka sana, akakaa akaegemea katika ukuta wa nyumba ya mtu. Walipokuwa wamepumzika pale, wakasikia watu wanalumbana ndani ya hiyo nyumba. Wakawa wanasikiliza yale maneno, wasema nini huko ndani. Basi wakasikia mwanamke na mama na mtoto wake wanabishana, anamwambia hivi, wewe mtoto binti yangu, simama, chukua hiyo maziwa uchanganye na maji ndio tukauze. Yule binti anasema, mama, umesahau maneno ya Amiri al-Mu'minin alipokuwa anatufundisha tusichanganye maziwa na maji tukauze hivyo hivyo. Yule mama anamwambia, vipi wewe unamwogopa Amiri al-Mu'minin? Hatuoni, hayuko hapa. Wewe changanya na maji tukauze tupate hela nyingi. Binti akasema, Umar bin Khattab Amiri al-Mu'minin la yarani wa kaifa rabbul alamin. Amiri al-Mu'minin hatuoni mama yangu, lakini vipi Mwenyezi Mungu ambaye anatuona muda wote? Basi wakaendelea kubishana. Umar wakasikia yale maneno waliokuwa wanabishana. Kabla hawajaondoka akamwambia Aslam, hebu ingia huko ndani ukachungulia hao ni kina nani wanazungumza huko ndani. Akaenda yule nani Aslam akaingia ndani, akamkuta ni binti ambaye hajaolewa na akamkuta ni mama ambaye ni mjane. Basi waliposikia wanasema hivyo, wao wakaenda na safari zao. Walipofika kule wakaambia, jamaa, nani mwenye kutaka kuoa? Kuna binti mzuri mashallah, mcha Mungu na imani. Sasa akajitokeza mtu mwema, naye akasema mimi na shida ya mke, sina mke. Basi wakaenda wakamposa yule binti, wakamuoa. Wakamuoa yule binti, akaenda baada ya kuolewa na yeye akaenda akazaa mtoto wa kiume, na mtoto wake akazaa mtoto wa kike. Mtoto wa kike naye akaolewa akazaa Khamisa Khulafai Rashidun ambayo ni Umar bin Abdul Aziz. Kwa hiyo yule binti naye akafanya nini? Akazaa mtoto mwema ambaye ni Khamisa Khulafai Rashidun. Kwa hiyo jambo la kwanza, ndugu zangu Waislamu, tunachohusiwa katika dini, kabla ya yote mpaka upate mtoto mwema lazima upate mwanamke mwema ndio upate mtoto mwema. Usiangalie sura ya mtu, nyumba ya mtu, sijui nini, familia iko vipi, maarufu nini. Angalia yule binti ambaye ni mcha Mungu, ndiyo atakayeenda kutengenezea familia nzuri katika nyumba yako. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe makini sana, kama unamwozesha mwanao uweze kupata binti mzuri ndio aende atengeneze familia. Sivyo basi, yani ameangamia yule ambaye ataenda kuoa mwanamke ambaye hana dini. Ameangalia uzuri wake lakini hana dini. Ameangalia sura yake, mwanamke ni hafai kabisa na mdomo mchafu, atazaa mtoto mwenye mdomo mchafu. Mfitinishaji ataenda kuzaa mtoto hivyo hivyo. Kwa hiyo vizazi vinafanya nini? Vinaenda kuharibika. Lakini ukimuoa mwema, hata wewe pia maisha yako yanakuwa mazuri. Maisha yanakuwa mazuri kwa sababu atakuchukulia wewe kama vile mzazi wake. Lakini kama binti atakuwa sio mwema, utakuwa umepata shida katika maisha yako yote. Kwa hiyo kwa hilo tunatakiwa tuwe makini. Haya, Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, waamrisheni watoto wenu kusali wakiwa na miaka 7, na wakifikisha miaka 10 mwapige, na pia msilale nao kitanda kimoja. Watoto wanatakiwa kufundisha sala wakiwa na miaka 7. Ukichelewa hapo tayari unakuwa ushamharibu mtoto. Hiyo hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ina hekima, ndio maana akasema hivyo. Tuangalie mtoto ambaye fi bara al-Arab hunaka, yani kulikuwa kuna mtoto amezoesha kusali na mama yake tangia akiwa na miaka 3. Akafika miaka 4, 5, akawa yeye ni mwenye kudumu na sala. Mtoto huyo alikuwa ni wa kiume.
Anaenda sana msikitini kila sala, akawa amezoea kiasi kwamba hata kama anaumwa anajilazimi, baba yake anamwambia usiende kusali, lakini analazimisha kwenda kusali. Mtoto alisali mpaka alipofika miaka 16, yule mtoto alidondoka msikitini, fazahamu nnas, watu wakamzunguka na akampeleka hospitali mbio mbio. Kufika kule akaambia uturukuni, fa inni ara maq'adatun min aljanna, niacheni, hakika mimi naona sehemu yangu ya peponi. Mtoto mdogo amedumu na sala, amedumu na sala, amefariki akiwa na miaka 16, tayari ameshabashiriwa pepo, amekufa anaiona pepo. Akamwambia uturukuni, fa inni ara maq'adatun min aljanna, mimi naona sehemu yangu peponi. Kwa yule mtoto alifariki akiwa ni mtoto mdogo, lakini mudminu biswala, alikuwa amedumu na sala kwa muda mrefu na akafa aliyakuwa ni mwema. Kwa hiyo anatakiwa wafundishwe watoto kuswali mapema. Hiyo itasaidia katika jamii kumtengeneza mtoto. Kitu kingine ambacho tumefundishwa, jambo lingine, yani mwepushe mtoto wako na julasa isui, yani na sehemu mbaya za kampani ya kukaa na wenzake, yani marafiki wabaya, watu wabaya, famili mbaya. Kwenye nyumba yako labda uwekaje mamiziki kwenye TV, unamwambia mtoto nenda kwa shangazi yako, anaenda kule kule wanawasha miziki asubuhi mpaka jioni. Kwa hiyo pale kwako unamchunga vizuri, unamwachia anaenda kule, anaenda kuharibika. Unaanza kuharibu kizazi kidogo kidogo. Akija huko anaimba miziki na ina athari zake, inamfanya mtoto asipende dini. Hizi mafilamu hizi, mtu anakaa masaa 6 kwenye TV, inamharibu mtoto, anakuwa hawezi kupenda dini ya Kiislamu hata siku moja. Hivyo hivyo basi anaendelea kukua. Kwa hiyo unatakiwa ibaduhum bijulasai sui, yani mwepushe na masehemu mabaya mabaya kwenda. Kaa naye mwenyewe, shinda naye mwenyewe, na kama pia anataka kwenda, mruhusu kwenda sehemu salama. Sio kila mahali tu mtoto anaweza kwenda na akacheza na akachukua akhlaki za watu wengine. Kuchukua akhlaki za watu wengine tayari anaangamia na kuangamiza watu wengine. Kwa hiyo unajitahidi kumlea mwenyewe katika nyumba yako, unamwepusha na wasailul alam, yani hizi ma TV zinakuwa zinaharibu sana watoto. Wanasema ni vile ambavyo utakavyoitumia, lakini pia okay, unaweza akawa anaangalia zile mamovie, anaziingiza kwenye roho yake, anazipenda, anaiangalia mpaka analia na feel. Sasa ile inamharibu moyo wake na hawezi kuhifadhi Qur'ani. Ndipo mtoto anaangalia sana TV mpaka akienda nyumbani, akienda madrasa Qur'ani hajahifadhi. Anapigwa, anachukia madrasa. Tena akirudi nyumbani baadaye unamwambia kaa hapo ufanye homework ya Qur'an, unamfungulia katuni, anaangalia, inamfanya anakuwa na nini? Qaswatu qalbi, yani moyo mgumu. Akirudi huku madrasa anashindwa kwa sababu shay'aini, yani vitu viwili haviwezi kukusanyika sehemu moja. Huwezi kumchanganya na haki na batili. Kama kwa mfano sasa, kama anaangalia TV muda wote, akienda kule anashindwa kusoma Qur'an, anashindwa kusoma masomo ya dini kwa sababu amependa kitu kingine kiko kwenye moyo wake. Lakini kama kwa mfano amekaa, umempangilia ratiba zake, ni time ya kucheza, cheza katika mipaka hii, cheza na kina fulani, cheza nyumba fulani, muda huu unatakiwa ufanye hivi, ufanye hivi, unapanga ratiba yake siku nzima. Muda huu unaweza ku revise Qur'an ukafanya hivi. Basi akienda kule madarasa anakuwa yuko vizuri na anaweza kuendelea vizuri katika dini yake na akawa mtoto mwema. Lakini maal asafi shadid, tumeangamia umma wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya wasailul a'lam, yani ya television. Tunaona kama vile ni fashion, ndio maisha mazuri, ndio nini, lakini pia labda pia yani ujue sana jinsi ya kuitumia na uwe na imani ya Allah sana, ndio unaweza kujizuia. Kwa sababu mama mwenyewe utamkuta yuko busy, kapoteza time yake muda mrefu, amekaa pale anaangalia TV. Anaangalia TV na yeye pia anakuwa na kaswatu qalbi.
Aende madrasa, alhamdulillah amesoma miaka, hawezi kuhifadhi kwa sababu yeye mwenyewe pia anaendekeza. Anasema mshairi, la tanha anil khulqi wa ta'ti mithlahu gharun alayka idha fa'alta adhima. Usisubutu kukataza tabia mbaya na wewe pia ukawa unaifanya, basi ni aibu kwako ikiwa utaifanya ile nani mambo mabaya. Yaani wewe ukawa umekaa pale unaangalia TV muda wote, mtoto pia anakuona anakufuatiliza wewe. Sasa wewe mzazi akishakuwa na kaswatu qalbi, basi mtoto atakuwa ashaddu kaswatu qalbi, yani zaidi, kwa sababu yeye anakufuata wewe. Na yote haya malezi haya yote ni wewe ndio unaanzisha na mtoto anayafuata. Basi unakuwa mfanya nini? Umemwangamiza mtoto wako, ndipo atakuwa sasa hapendi zile mambo za khairat, hapendi kwenda kwenye dini, hapendi. Basi anakuwa kijana sasa anaweza kupandia juu, mwanangu kanichotee maji, ama mimi choka bana, nenda mwenyewe. Alafu wajisikia vibaya eti waumie, mtoto ananipandia juu. Kumbe wewe mwenyewe ushamfanya kaswatu qalbi. Yaani hakuna kwenye kalbi yake hakuna Qur'an. Mtoto akiwa na Qur'an anakuwa latif, anakuwa rahim, kwa sababu Qur'an shifau lima fi sudur. Qur'an inaponyesha maradhi, Qur'ani inakuzuia na adhabu za kaburi, Qur'ani inakutoa katika matatizo. Kuna mwanamke mmoja wa Kiarabu alikuwa na mtoto wake mdogo kama miaka 4 hivi. Akamwambia, mwanangu, so mimi muda wote anytime naweza nikafa, lakini sijui naweza nikakuachia kitu gani naweza kusaidia katika maisha yako. Uko peke yako, sijui, lakini Allah yupo, ila nakuhusia mimi nitakapokufa, so for yani kila muda utakapokuwa unapata matatizo usome Ayatul Kursi. Yule mtoto amekuwa kama amefika miaka 7 hivi, akawa anaenda zake shule, amebeba begi yake mgongoni. Basi kukapita dereva taxi ikamovertake, afu ikamchukua ikamtia ndani ya buti. Yule dereva akamchukua akampeleka yule mtoto mbali mbali, yani mbali na mji kabisa. Alipofika huko sasa anataka kumfanyia vitu vibaya yule mtoto, yuko ndani ya buti. Sasa kila mara akitaka kufungua ile buti inakataa. Pigiza inakataa, chukua mawe, ponda buti haifunguki, hangaika haifunguki. Siku 3 anahangaika kufungua ile buti. Kasema sasa hapa au atakuwa ni marehemu, nishaangamia, sijui nifanye nini. Basi ngoja tu niende polisi nikajisalimisha nitakalokuwa na liwe, kuliko niendelee kutembea na maiti kwenye gari yangu. Basi yule dereva kaenda huyo mpaka mjini. Alipofika mjini kaenda kwa polisi kajisalimisha, jamaa, mimi nimefanya hivi na hivi na hivi. Wakamsikiliza haya, wakaanza na mapolisi. Piga buti, piga, fungua, fungua buti haifunguki, fungua buti haifunguki. Wakasema sasa madha nafal, ni sijui tunafanya nini. Wakashauriana, wakasema kuna shehe mmoja, hebu labda tumuite, ni mcha Mungu, ana imani, unajua mcha Mungu so dua yake inakubalika, atatusaidia labda hili tatizo. Wakaenda akamtafuta shehe, akamleta. Shehe akaanza kusomea ile gari, kasoma, kaomba madua zake, kaomba madua kwa Mwenyezi Mungu, anajua anasema nini mwenyewe. Kachukua muda kama nusu saa, akafungua ile buti, kafunguka. Fa idha tilka albinti takhruju hayya, akatoka yule binti yuko hai, ana begi yake ya shule, ana furaha, hana tadhiki wala njaa hana. Mpaka wale mapolisi wakashtuka, wakarudi nyuma. Yaani wewe siku 3 mzima hujala, hujafanya nini, hujasikia dhiki yoyote, sisi tunajua tunatoka huku ni maiti. Akasema niko sawa, sikuwahi kukosa pumzi, sikuwahi kusikia njaa, sikuwahi kusikia dhiki yoyote. Yule mtoto akasema kwa nini, yani hatuelewi, yani ni mwanadamu namna gani yuko hivi hivi. Akasema mimi yani nilipokuwa mdogo mamangu alinifundisha, yani so for any yani kila muda nikipata matatizo nisome Ayatul Kursi, itanisaidia katika maisha yangu. Yani popote nitakapokuwa, tatizo lolote nitakalolipata nisome Ayatul Kursi. Basi yule mtoto ndo wakamwachia akaenda zake.
Akawa huru. Kisa kiliishia hapo, lakini almuhimu Qur'ani ni muhimu. Hata mtoto kama ni mdogo unaweza kumfanyia ni urithi wako, kamwachia ikamsaidia katika maisha yake. So sisi tukifikiria kufa, unaanza nitamwacha, ataishije? Sina pesa account, hana kitu katika account, hana nini, unamwanzia mtoto. Lakini kumbe kipo kitabu cha Allah ambacho kinamlinda mtu kwa kila time. Kwa hiyo vile utakavyomlea mtoto ndivyo atakavyokuwa. Ndugu zangu Waislamu, ni mtihani sana. Unamlea mtoto wako, anakuwa mkubwa na kujibu, unaumia kiasi gani? Unampenda lakini unaumia na kujibu, mama mimi sitaki, nimechoka, fanya hii, fanya mwenyewe. Mjeuri, msichana na kiburi, msichana hana hata robo ya imani ya dini katika moyo wake. Wakati unamwona anakuwa, unamwacha, sijui kafanye kazi, sijui kafanye hivi, utafute pesa ufanye hivi, haumsomeshi dini ya Kiislamu, matokeo yake umwangamia nyie sote. Yeye anaangamia, hana elimu ya dini, na wewe pia hauna, pia haukumpa. Kwa hiyo nyote mwaishi katika maisha ya kimaskini. Mwenyezi Mungu anasema unakuwa na maisha ya dhiki. Kama mjui ama unakuwa na maisha ya dhiki. Alafu siku ya kiyama unafufuliwa kipofu, unasema qala ya rabbi lima hashartani a'ma wa qad kunta basira. Kwa nini unanifufua kipofu na mimi nilikuwa naona? Mwenyezi Mungu anasema ulikuwa unasikia aya zetu na ukawa unazipuuza. Kwa ndugu zangu Waislamu, sana sana nawahusia kwanza, ili nyumba yako iwe nzuri, so ili watoto wanaozaliwa pia wawe vizazi vizuri, lazima uanze nao na dini ya Kiislamu. Kwa nini tunaona watoto ni miaka 7, 6 wamehifadhi Qur'an, wamenini? Walikuwa wanakazaniwa na wazazi wao. Kuna kesi ilienda kwa Imam Ahmad bin Hanbal, Imam Hasan al-Basri alipelekewa kesi, mwanamke na mume wake wameachana, wana mtoto wao mmoja kama miaka 8 hivi, mkubwa mkubwa, wameenda wameachana. Sasa kila mtu anamtaka yule mtoto, baba anamtaka, mama anamtaka. Mtoto akaambiwa hivi, sasa wewe chagua, utaenda kwa baba, utaenda kwa mama. Akasema mimi nitaenda kwa baba. Yule mama akasikia dhiki, kwa nini mtoto wangu jamani, kwa nini? Unajua tena roho ya mama, kwa nini mtoto wangu leo anasema naenda kwa baba, mimi nitaishije? Akarudi akamwambia, naomba umuulize tena mtoto kwa nini amechagua kukaa na baba yake, sababu kila siku mimi nikiangalia ndo namlea namfanya hivi hivi, kwa nini leo amechagua kukaa na baba yake? Akasema, akaitwa yule mtoto akaulizwa tena, kwa nini umechagua kukaa na baba yako? Akasema, mimi nataka kukaa na baba yangu kwa sababu so nitakuwa freedom, yani nitakuwa na uhuru wa maisha. So nikiwa na baba yangu atakuwa anaenda kazini, aniacha anacheza anapotaka, anafanya anachotaka. So atakuwa nakula anachotaka, atakuwa hana time ya kunipeleka madarasa. Mimi sitaki kwa sababu mama ananichukua ananipeleka kwa mwalimu, nikifika kule mwalimu naye nimeshindwa kusoma ananichapa, mara mwalimu wa tuition, mara sijui asubuhi asubuhi kuniogesha kunipeleka shule. Sasa baba anakuwa busy na kazi yake, hata nikitoka shule nacheza mpaka jioni, hawezi kupata time ya kunipeleka wapi huku. Ndio maana nataka niishi na nani? Na baba. Basi Hasan al-Basri akamwambia mama, huyu mama ndo ana haki zaidi kwa mtoto wake. Mama, chukua mtoto nenda naye, na baba nenda zako. Kwa sababu gani? Amechukia, ameona dhiki kuishi na mama, kwa sababu anajua mama atamfuatilia aende madrasa, aende shule, amwogeshe, amlishe, akisha mishiba, afanye nini. Kwa akili ya mtoto anahisi kama ni dhiki, lakini kumbe yale ndo maisha mazuri. Basi yule mama akamchukua mtoto wake wakaenda naye na wakaendelea na maisha, kwa sababu ile Qur'an akihifadhi anakuwa rahim, ana huruma, latif, mpole. Ina automatic Qur'an inamjenga mtu anakuwa mpole, ana huruma, mcha Mungu, hawezi kufanyia kitu kibaya mzazi wake. Kitu kingine ndugu zangu, okay sawa, umefeli, umechelewa, umeharibu, umezaa mtoto, hujamsomesha dini, Hilo jibarabara limkwenda mpaka miaka 10, 15, 20. Sasa kijana huyo avuta bangi, akunywa pombe, sijui amenywa kiduku, asuka rasta, avaa hereni, afanya mambo yote maasi ya duniani yote anafanya. Madha tafala anta al-ummu, wewe kama mama yake ambayo tayari shafikia stage hiyo, utafanya nini ambacho kitakachomsaidia yule mtoto? Kila siku abaki kulia tu, mimi akija hapa niibia sufuria nda kuuza kavute bangi, antukania baba yake, sijui anisunya leo, unakaa na dhiki, wajitapata mapresha na masukari, dhiki, maisha yanakuwa magumu. Umeshazaa, umelea, umekuza, bado tena walea tena tena, kulea kwa mateso na dhiki for any time, yani kila muda wewe una maisha magumu. Madha kaifa usaiduka, yani kitu cha kujisaidia hapo. Anasema Uislamu unasema yajibu dua lahum, yani unatakiwa so uwaombee dua watoto. Kwa nini nimesema kijana anakuja kuwa muovu? Kisa hiki kina mafunzo mazuri sana, na ni kisa ambacho wakiia cha enzi za nani? Hasan al-Basri, kwamba mzazi alikuwa na mtoto muovu, anakwambia hakuna dhambi ambayo hajawahi kuacha duniani. Mzinifu, mporaji, mwizi, yani mtu ana kila dhambi anafanya, mpaka mamake anamtukana. Lakini subhanallah, mama ana huruma, anamuonea huruma mwanae. Si wazazi wa kike watu tuna roho fulani hivi tunazijua wenyewe, hata mwanao akipigwa kule huku moyo na kudunda pamoja, hata akiwa mlevi kaanguka hapo chini, wewe bado tu una huruma, unampenda, yani hutaki kuona. Hata anachoma moto hivi, yani wewe bado tu huwezi kuvumilia, lazima utalia. Hasa yule mama anahadisia, anasema yani kwamba huyo mtoto, huyo kijana wake hakuna dhambi ambaye hajaacha kuifanya duniani, kiasi kwamba sasa yani ilikuwa tu anasubiria, yani akifa yeye ataenda tu motoni, yeye basi ashajiachilia basi mimi tena. Lakini mama yake hakukata tamaa, akawa anamuomba Mwenyezi Mungu akisema, bado yule kijana anaendelea kufanya mambo yake, mama akawa anasimama kwa Allah, mama mcha Mungu, ajuza, latifu, rahim, birul ashkhas kullu fi dunya, mashallah, mama mcha Mungu. Akasimama na muombea mtoto wake dua, ya Rabbi, ya Rabbi, anasema e Mwenyezi Mungu, mali siwak, sina mimi Allah isipokuwa ni wewe. Akirudia mara tatu, mali siwaka, sina Allah isipokuwa ni wewe. Hadha waladin asi, huyu mtoto wangu muovu. Hadha waladin asi, huyu mtoto wangu muovu. Asaka mirara wa tikrara, amekuasi mara kwa mara, mara nyingi amekuasi. Watajarraa ala maasiyatika, na amepita katika maovu yako, maovu yote anakukosea Mwenyezi Mungu. Allahumma farhamhu, e Mwenyezi Mungu mhurumie. Allahumma fatajawaz anhu, Mwenyezi Mungu mpitishe, awe mwema mtoto wangu. Mama alikazana kuomba, hakukata tamaa, aliendelea kumwombea mwanaye. Siku moja Mwenyezi Mungu akamkalisha yule mwanaye kitandani kwa kumpa maradhi, na hakuweza tena kutembea yule kijana. Kijana aliugua, alikaa kitandani muda mrefu, kiasi kwamba ilimfanya mkumbuke Mwenyezi Mungu kwamba amempa maradhi. Mama kila siku anaendelea kumwombea dua mtoto wake. Siku moja akamwambia mama yake, ha ana idha mitu ya umma, e mama yangu, siku nikifa njoo katika kaburi yangu, piga magoti, weka mikono yako kwenye mapaja zako na useme ya Rabbi mali siwak, e Mwenyezi Mungu, sina Allah isipokuwa ni wewe. Hadha waladin asi, huyu mtoto wangu mwovu, asaka mirara wa tikrara, amekuasi mara nyingi, watajaraa ala maasiyatika, hakuna madhambi aliyoacha kukosea. Ya umma la tasrif hatta yurika Allahu aya. Ukimaliza kusoma haya maneno usiondoke mpaka Mwenyezi Mungu akuonyeshe miujiza yake. Akaendelea kuuma yule kijana, akaanza kusali na kumrudia Mungu.
Alipokuwa anamrudia Mungu alitubu, na Mwenyezi na siku ya siku kijana akafa. Inna lillahi
wa inna ilaihi rajiun.
Alipokufa yule kijana, kabla hajafa kwanza alimwambia mama yake, siku nikifa usimwambie mtu, usimwambie jirani, usimwambie ndugu yangu ya umma, fa innahum la yarhamni, hawezi kunihurumia kwa mabaya niliyofanyia, kwa maovu niliyofanya mimi, hawezi kunihurumia. Usiwaite kuja kuambia kama nimekufa, ita watu wanne na uwalipe pesa, wanioshe, wanikafini na waende kunizika. Basi siku alipokufa mama yake akawaita watu wanne, akawalipa pesa, akawaambia naomba mstiri mtoto wangu. Wakamuosha, wakamkafini, wakawa sasa wanaelekea makaburini kumzika. Walipokuwa wanaelekea makaburini kumzika, akatokea nani? Hasan al-Basri min ulamai muslimin, akatokea akamwambia, lima antum arba'a, kwa nini nyinyi mko wanne? Akasema sisi ametuajiri hadha al-ajuza istajaratna, yani ametuajiri tumuoshe na tumvishe na tumkafini na tumzike. Akasema limadha laki, yani kwa nini? Akasema wallahi la nadri, sisi hatujui. Hasan akasema wallahi la akunana khamisa, wallahi nitakuwa mtu wa tano. Akaenda nao makaburini, akawa mtu wa tano, akamzika akamaliza. Wakati wanaondoka amefika kama mita moja hivi mbele, akarudi yule bibi, yule tilka ajuza faraja fi makabir, yule ajuza akaenda kaburini. Alipoenda kaburini akawa na feel, yani anakumbuka madhambi aliyokuwa anafanya mtoto wake, sijui atakuwa katika maisha gani, sijui Mwenyezi Mungu amempokeaje. Akasikumbuka maneno mwanae aliyomwambia, nikifa njoo katika kaburi yangu na usiondoke mpaka Mwenyezi Mungu akuonyeshe miujiza yake. Akaenda katika kaburi ya mwanae, akakaa akapiga magoti akiwa analia, akiwa anamhurumia mwanae ambapo hajui mwanae yuko katika maisha gani, akiwa anasema ya Rabbi, ya Rabbi mali siwa, sina mi Allah isipokuwa ni wewe. Hadha waladun asi, huyu mtoto wangu mwovu, asaka mirara wa tikrara, amekuasi mara nyingi sana. Allahumma farhamhu, Mwenyezi Mungu mhurumie. Allahumma fatajawazu anhu, Mwenyezi Mungu mwezeshe huyu mwanangu huko kaburini. Amesoma ile dua, ameomba kama mara tatu, akasikia sauti inatoka kaburini ikisema ya alisikia sauti inatoka kaburini ikisema ya umma, e mamangu, irji, rudi nyumbani, fa inni wajadtu rabbi akramal akramin, hakika mimi nimemkuta Mwenyezi Mungu ni mwenye kunikirimu. Ya umma, irji ya umma fa inni wajadtu rabbi akramal akramin, hakika mimi nimemkuta Mola wangu amenikirimu. Usio na wasiwasi mama yangu, kaishi maisha ya amani, rudi nyumbani mama. Ndugu zangu Waislamu, kwa nini nimetoa hiki kisa? Kwa sababu tunatakiwa tuwaombee watoto dua. Usikate tamaa, hata kama amekuwa mbaba, usikate tamaa, muombee dua. Hii yote hatujui kama kuna kitu cha kumwombea dua mtoto, tunateseka. Na dua inakubalika mara nyingi kwa mtu mwema. Na sijui kama nishawahi kuwasomea masharti za dua. Mama dua yake ilikubalika na mtoto wake akasamehewa, pamoja na kuwa mwizi, mkora, mzinifu, kila anayemuona anamchukia duniani, mpaka akasema tafuta watu wanne wa kuniogesha na kunivisha na kunipeleka kaburini na kunizika, kwa sababu anaogopa maasi wanayomkosea Mwenyezi Mungu hapa duniani. Lakini kwa ucha Mungu wa mama yake, kwa huruma mama yake, Mwenyezi Mungu akamsamehe yule mtoto, akafa aliyekuwa ana mwisho mwema. Akamwambia rudi nyumbani, fa inni qad wajadtu rabbi akramal akramin, hakika mimi nimemkuta Allah ni mwenye kunikirimu, wala usio na wasiwasi mama yangu, nenda. Kwa Kwa hiyo narudia kauli yangu ya jana nilikuwa nawaambia, la tahzan fa inna Allah ma'ak, usihuzunike, hakika Allah yupo pamoja na wewe. La tahzan fa inna Allah yaraka, usihuzunike, hakika Allah anakuona. Muombee mwanao, hata kama yeye akishakuwa mtu mzima na watoto 10, bado hujachelewa, bado una afya, unaweza kuongea, una neema za kila aina. Muombee kwa Mwenyezi Mungu, mtolee sadaka mwanangu, Mwenyezi Mungu muongoze, atabadilika. Kwa hiyo katika maisha ni muhimu sana kumwombea mtoto wako dua nzuri. Usikate tamaa muda wote katika maisha yako kuomba dua kwa mwanao ili aweze kukusaidia. Kwa hiyo katika malezi ya Kiislamu, hata kama bado wadogo, kuwaombea sana dua. Tumefundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, asubuhi, mchana, jioni tunawaombea, kuwaepusha na halakatu sui, bali pia kuwapeleka katika harakati za Qur'an. Muda wote mshughulishe mtoto wako na kwenda msikitini, muda wote mshughulishe mtoto wako na kusoma Qur'an, muda wote mpeleke mtoto wako kwenye mawaidha. Utaona yule mtoto anabadilika na anakuwa mtoto mwema. Nadhani pia tumeweza kuona katika familia zingine vitu kama hivyo vipo pia, sio kwamba ndio moja kwa moja umeangamia. Wako mashallah watu wanajitahidi, watoto wao wanakuwa na kitabu cha Allah mpaka wanakuwa watu wazima, mpaka wanakuwa shuyukh, mashallah, watu wazuri wema. Kwa sababu gani? Amemlea vizuri. Lakini pia ukiangalia mambo ya dunia, ukamshughulisha sana na mafila na makatuni na manini, utachuma kile ambacho ulichokipanda. Usimlaumu mtu, bali laumu nafsi yako. Sasa mwanzo jitengeneze wewe uwe mwema, na yule mtoto pia atakuwa mwema. Itengeneze nafsi yako na mtoto atakuwa mwema. Sasa katika mwanzo umeambiwa kwanza kabisa, mchagua mchumba, mchagua mke mwema, ndio hayo yote atakuwa mema. Ukimchagua mwanamke mbaya, basi ushaangamiza kila kitu. Familia inaangamia, itakayozaliwa inaangamia, itakayozaliwa inaangamia mpaka mwisho.
Cha mayatima.
Tunafanya makosa, unaenda kwa binti ana mdomo mchafu, ana kujibu, ana maneno machafu, kila siku gombana majirani, anafitinisha wewe na mandugu zako.
Ni katika hawa tunawasaidia kwa leo.
Mwanamke mwovu anakuzalia mtoto, tazama mtoto gani kama yeye, sikamzaa yeye. Akizaa mtoto naye ana mdomo vile vile, unabaki tu kumwambia wewe na kama mama yako. Wewe mwanamke ulimtoa wapi? Ulimtaka mwenyewe, sasa unajuta.
Sijui vizuri yeye mwenyewe ataweza.
Kwa hiyo mwanzo mwanamke mwema, baadaye yule mwanamke anamlea yule mtoto fi tarbiyati alislamia. So mada ya tarbia ni pana sana, so ingetakiwa hata ielezee marhala kwa marhala, lakini kutokana na time na mambo ni mengi, so mimi naona niishie hapa. Wal afwa minkum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Hii ni Mtoro TV.